Asante Baba. Haleluya.
Safari ya kutoka nchi ya Misri kuenda Kanani ilikuwa ya mashida. Miaka 40 wakizunguka mlima, Mungu akasema watazunguka tena. Safari ya kutoka nchi ya Misri kuenda Kanani ilikuwa ya mashida. Miaka 40 wakizunguka mlima, Mungu akasema watazunguka tena. Nayo
Miaka 40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena.
Nayo
Miaka 40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena.
Umekuwa kama gari imekwama kwa matope, haiendi mbele wala hairudi nyuma. Umekuwa kama gari imekwama kwa matope, haiendi mbele wala hairudi nyuma. Nayo
Miaka 40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena. Miaka 40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena.
Pesa unapata kila mwisho mwezi, vile zinaisha wewe huwa haujui. Pesa unapata kila mwisho mwezi, vile zinaisha wewe huwa haujui. Miaka
40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena.
Hiyo
Miaka 40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena.
Imetosha hiyo miaka umezunguka mlima, hakuna kuzunguka tena. Rafiki wako wote wameinuliwa, wewe unabaki bado pale pale chini. Rafiki wako wote wameinuliwa, wewe unabaki bado pale pale chini. Miaka
40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena.
wewe Hiyo
Miaka 40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena.
Hakuna kuzunguka ndugu yangu, dada yangu.
Tena. Umejaribu kujenga, pesa umeweka, zikifika nusu unakula zote tena ndugu.
Miaka 40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena. Miaka 40 ukizunguka mlima, Mungu anasema utazunguka tena.
Mitume wote wa pale mwanzo walimshinda huyo muovu kwa ushuhuda wa midomo yao na kwa damu ya mwana-kondoo. Mitume wote wa pale mwanzo walimshinda huyo muovu kwa ushuhuda wa midomo yao na kwa damu ya mwana-kondoo.
Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana.
Majaribu yanapowapata mujue ni kama dhahabu ikitupwa katika moto, ikitolewa inang'ara sana. Majaribu yanapowapata mujue ni kama dhahabu ikitupwa katika moto, ikitolewa inang'ara sana.
Shuhudia, shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana.
Ayubu alipata majaribu, vitu zake zikaisha zote. Neno moja Ayubu hakusahau, ni kusema Yesu ni Bwana. Ayubu alipata majaribu, vitu zake zikaisha zote. Neno moja Ayubu hakusahau, ni kusema Yesu ni Bwana.
Shuhudia, shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana.
Jambo moja mimi ninajua, hata dunia ikipinduka pinduka, nijikute nimeangalia chini, ninajua nitasimama tena. Jambo moja mimi ninajua, hata dunia ikipinduka pinduka, nijikute nimeangalia chini, ninajua nitasimama tena.
Nikishuhudia, shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Yesu ni Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana. Shuhudia, shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana.
Meshaki na Abednego walitupwa katika moto, ndani ya moto malaika akawatokea, kwa sababu Yesu ni muweza. Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa katika moto, ndani ya moto malaika akawatokea, kwa sababu Yesu ni muweza.
Shuhudia,
Shuhudia, shuhudia Bwana.
sema,
Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana.
Shuhudia.
Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana.
Stefano alipigwa kwa mawe, akaona mbingu imefunguka, na Yesu mkononi mwa kuume, akasema, Baba wasamehe. Stefano alipigwa kwa mawe, akaona mbingu imefunguka, na Yesu mkononi mwa kuume, akasema, Baba wasamehe.
Shuhudia,
Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana.
shuhudia,
Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana. Shuhudia, shuhudia Bwana.
shuhudia.
Shuhudia, shuhudia Bwana. Useme Yesu ni Bwana.
Oh, haleluya! Hata kama pengine umepitia mashida mengi, pengine umepitia jaribu nzito sana, usikose kushuhudia Bwana, kwa sababu waliotutangulia walimshinda shetani kwa sababu ya ushuhuda wa midomo yao na kwa damu ya Yesu Kristo. Pengine umepoteza kazi, umepoteza mke, umepoteza bwana, umepoteza mtoto. Ni vizuri kushuhudia Bwana. Pengine umepitia majaribu mengi mazito sana, usikose kushuhudia Bwana. Haleluya! Imbia Yesu sasa.
Kibali ya Mungu iko juu yangu. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia.
Kuwa na kazi ni kibali yako, kuwa na kazi ni kibali yako, kuwa na nyumba ni kibali yako, ndiyo sababu ninamuimbia. Kuwa na Yesu ni kibali yako, kuwa na kazi ni kibali yako, kuwa na nyumba ni kibali yako, ndiyo sababu ninamuimbia.
Kibali,
Kibali ya Mungu iko juu yangu.
kibali,
Kibali ya Mungu iko juu yangu. Kibali
Yako ndiyo sababu ninamuimbia. Kuomba sana ni kibali yako, kuimba sana ni kibali yako, kusoma sana ni kibali yako, ndiyo sababu ninamuimbia.
Kibali ya Mungu iko juu yangu. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Kibali ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia.
Kuwa na gari ni feva ya Mungu, kujenga nyumba ni feva ya Mungu, kununua shamba ni feva ya Mungu, ndiyo sababu ninamuimbia. Kuwa na gari ni feva ya Mungu, kujenga nyumba ni feva ya Mungu, kununua shamba ni feva ya Mungu, ndiyo sababu ninamuimbia.
Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia.
Kuwa Mkenya ni feva ya Mungu, kuwa na amani ni feva ya Mungu, kuwa Muafrika ni feva ya Mungu, ndiyo sababu ninamuimbia. Kuwa Mkenya ni feva ya Mungu, kuwa na amani ni feva ya Mungu, kuwa Muafrika ni feva ya Mungu, ndiyo sababu ninamuimbia.
Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Favor ya Mungu iko juu yangu. Ndiyo sababu ninamuimbia.
Oh, nataka kusema ya kwamba ni kibali ya Mungu hivyo amekuumba ili uweze kumtumikia ukiwa hivyo ulivyo. Hata kukuwa Mkenya ni feva ya Mungu, na kukuwa na amani ni feva ya Mungu. Kukuwa Mwafrika si jambo ya kawaida, imegharimu mkono wa Bwana ili uwe hivyo ulivyo. Kwa hivyo chezea Mungu kabisa ukiwa na nguvu, kwa sababu ni kibali ya Mungu kukuweka hivyo ulivyo. Mungu ni mwema na ni wa ajabu, dumu ndani yake na utaona makuu.
Hezekia alitumwa na Mungu aende katika bonde, atazame mifupa mikavu, atabiri kuna kuishi tena.
Hezekia nenda uko utazame na uitabiri.
Hezekia alitumwa na Mungu aende katika bonde, atazame mifupa mikavu, atabiri kuna kuishi tena.
Hezekia nenda uko utazame na uitabiri.
Wewe uliye na shida, wewe mfupa mkavu, wewe uliye mgonjwa, natabiri kuna kuishi tena.
Nakutabiria kwa jina la Yesu, wewe, wewe
Wewe uliye na shida, wewe
nakutabiria Fufuka. Lazaro alikuwa amekufa siku 4 ndani ya kaburi.
Siku nne alipofika
Yesu alipofika kwao alisema, Lazaro fufuka.
alisema.
Wewe uliye na shida, wewe mfupa mkavu, wewe uliye mgonjwa, natabiri kuna kuishi tena.
Haijalishi ni shida gani, nakutabiria wewe
Wewe uliye na shida, wewe mfupa mkavu, wewe uliye mgonjwa, natabiri kuna kuishi tena.
umefika mwisho.
Ewe mfupa mkavu ambaye umeona hauna kitu, umefikwa mwisho, kwa sababu lolote unajaribu halifaulu. Siku ya leo neno inasema utafufuka tena, utainuka tena, mashida itaisha, utapeperusha bendera ya wokovu ukiwa unasema Bwana amekutendea. Asante. Mwimbia Yesu sasa, kwa sababu mfupa mkavu unaweza kuishi uhai tena. Haleluya!
Hiyo ni hakikisho tena ni thibitisho. Maandiko katika kitabu cha Zaburi 133 mstari ule wa pili, eti ya kwamba Bwana anaheshimu neno lake hata kuliko jina lake. Haleluya, msifu Bwana.
Mungu Baba alisema na Musa, nitakutuma mpaka kwa Farao, umwambie awape ruhusa, muende mkaniabudu. Mungu Baba alisema na Musa, nitakutuma mpaka kwa Farao, umwambie awape ruhusa, muende mkaniabudu.
Mimi niko
Nchi ya Misri, na Yesu akakushika na mkono wenye nguvu, akakutoa huko, akakuokoa. Msifu Bwana, mwimbie Bwana, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mwimbie Yesu,
Yes, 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 yes.
mwimbie kabisa. Haleluya, mwimbie tena. Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Imba, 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 imba kabisa. Zunguka na Bwana Yesu. Samueli alitumwa na Mungu kwa Jesse aende achague mfalme wa Israeli. Watoto wa Jesse walipita wote, lakini hapakuwa mfalme wa Israeli. Samueli alitumwa na Mungu kwa Jesse aende
Kufanywa mfalme,
Kutoka kwa mjengo,
kufanywa mfalme,
kutoka jua kali,
kupewa cheo kubwa,
kutoka jua kali,
kupewa cheo kubwa,
kutoka kwa vibanda,
kupewa duka kubwa,
kutoka kwa vibanda,
kupewa duka kubwa,
kutoka kukodisha,
kuwa mkodishaji,
kutoka kukodisha.
kuwa mkodishaji.
Haleluya, haleluya, haleluya! Imba na Yesu sasa. Mungu anatoa watu kutoka kwa mjengo na kuwapea cheo kubwa, kutoka kwa jua kali kufanywa mfalme, kutoka kwa vibanda kupewa duka kubwa, kutoka kukodisha kuwa mkodishaji. Pengine umesumbuka sana na maisha, hata hujui ufanye nini, lakini Mungu huinua maskini na kumupandisha. Haya, imbia Yesu, kwa maana mashida imeisha. Ukiwa na Yesu hakuna mashida tena. Haleluya! Imba kabisa, cheza na Yesu, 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 cheza na Yesu. Shangwe na vigelegele. Haya, katika